You're bombing like a bomb with Giant Man.
Video hii ambayo umetazama hapa huenda ikawa sio ngeni kabisa kwako kwa hiki ambacho umekisikiliza na kukitazama, kutokana kuwa ni video ambayo takriban ina mwaka mmoja na bado ina trend kwenye mitandao ya kijamii kutokana na wimbo huu kuwavutia watu wengi sana, licha kuwa asilimia kubwa ya watu hawajawahi kupata nafasi ya kufuatilia wimbo wenyewe ambao ni official, na licha kuwa video hii ina muda, lakini official song ya Kazie imetoka takriban miezi 10 iliyopita na single inaitwa Kisi ya Soni KUMAMA Papa. Ni kazi ya wasanii kutokea Congo na ni wimbo wa gospel ambao wasanii waliohusu hapa ni Grace Lokwa akishirikiana na Moses Bliss pamoja na Prince Emmanuel. Sasa ambacho kimechukua nafasi kwa sasa kinamhusisha rapper Kodak Black kutokea nchini Marekani. Rapper huyo kwenda live kwenye ukurasa wa Instagram na kisha akiwa anausikiliza wimbo huo wa wasanii hawa kutokea Congo, kitu ambacho wengi hawakutegemea kuona kitu hiki. Yani rapper huyu tunafahamu ni rapper, afu kusikiza baadhi ya wimbo tena kutokea Congo, na sio hivyo tu, akijaribu kuyaiga mashairi ambayo yanapatikana kwenye wimbo huu. Sasa yeye hapa ameweka original song ya hiyo kazi, lichokuwa ni ngumu kukuwekea ikiwa clean, so nitaiweka pamoja na beat kutokana na masuala ya copyright claim, lakini tu ufahamu ni kwa mara ya pili Kodak Black ana show love na wasanii wa Africa, ni zamu ya Congo, lakini before aliwahi kujaribu kuyaiga mashairi, yani kujaribu kuimba wimbo wa Two-Face Idibia, My African Queen, tena kwa kushare kabisa video kwenye ukurasa wa Instagram, licha kuwa ni wimbo wa zamani sana, lakini ulionyesha kumgusa msanii huyo. So ni kwa mara nyingine tena kwenye wimbo huu wa Kisi ya Soni KUMAMA Papa ya Moses Bliss, Prince Emmanuel pamoja na Grace Lokwa. Tazama video hii na hii love ambayo ameshow Kodak Black, na kisha shusha comment yako. Hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.